Hii huenda ikawa ni moja ya habari njema kwa mashabiki wa Diamond Platnumz baada ya kutangaza kuoa mwaka huu. Na nadhani utakuwa unafahamu zaidi ya mara kadhaa watu mbalimbali ikiwemo watu mashuhuri wamekuwa wakimsihi msanii huyo kuoa. Hatimaye ameweka wazi kuhusu jambo hilo kwa kuandika kwamba mjiandae kwa michango. Aliposti katika Insta story ya kwake mwenyewe Diamond Platnumz, aliposti pale clip video, lakini pia chini kukawa kuna maneno yaliyosomeka kwamba mwaka huu kama Wasafi tumeamua wote tusiokuwa na ndoa kuoa, mjiandae kwa michango. Kuna wanaooa mmoja mmoja, kuna wanaooa wawili wawili na kuna watatu watatu. Ndugu yetu Don Fumbwe kafungua dimba. So baada ya ndoa hiyo ya Don Fumbwe, ndo Diamond pia akaja kuandika hivyo. Sasa Diamond ameweka wazi kuwa na mipango hiyo ya kuoa kama taasisi ya Wasafi, kuwa wote wanatakiwa kufunga ndoa mwaka huu kwa wale ambao walikuwa bado hawajafanya hivyo, yani kwa wale ambao walikuwa bado hawajafunga ndoa. Manake hii inajumuisha mpaka wafanyakazi wote wanaofanya kazi Wasafi au ni wasanii peke yao? Hapo ndo bado hatujafahamu. Nadhani muda si mrefu pia itakuja kuwa wazi hii na kujua ni kina nani ambao wanatakiwa sana sana kufunga ndoa ambao bado hawajafunga ndoa, ni wafanyakazi wote wa Wasafi ama ni wale ambao wanajihusisha na masuala ya muziki peke yao. Mwaka huu kama Wasafi wameamua wote wasiokuwa na ndoa kufunga ndoa. So tusubiri tuone, pia inawezekana kauli ikatoka ni wakina nani ambao wapo Wasafi, labda ni staff wote kabisa kwa maana ya na wale ambao wanafanya kazi katika media za Wasafi, ama ni wale ambao wanajihusisha tu na muziki, kina Mbosso, kina Lavalava na kina Zuchu. Basi tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitafuata. Kikubwa ni wewe kuendelea kuifuatilia Bongo Digital TV, lakini pia usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.